Hamisa Mobetto ni moja kati ya wadada ambao kila kukicha design kama mambo mengi sana, migogoro za kila aina zinazidi kumwandama mdada huyu. Na hisi ni kwa sababu yeye ni superstar, kwa hiyo unakuta nyuma yake kuna watu wengi sana ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo ndani yake unakuta kuna watu ambao wanampenda, at the same time kuna watu ambao wanamchukia. Na kama tunavyojua kwamba mwanadada huyu ni moja kati ya wadada ambao wanaongoza kwa kuwa na timu kubwa sana hapa Tanzania, ambazo kazi yake inakuwa ni kujibizana na wale watu ambao wanaonekana kumchukia Hamisa Mobetto, au sio? Sasa leo katika pitapita zangu kwenye ukurasa wa Instagram nimekutana na posti ambayo inasema kwamba Hamisa Mobetto eti anashikiliwa na jeshi la mikono ya polisi, kisa yeye pamoja na mama yake wanamiliki fake account ambazo kazi yake inakuwa ni kutukana watu na kudhalilisha watu mitandaoni. Sasa hiyo page kwenye ukurasa wa Instagram imeweza kuposti picha ya Hamisa, alafu ile picha imeambatana na maneno kwamba mtu fulani alikuwa anamuuliza kwamba eti nimesikia Hamisa Mobetto amekamatwa na jeshi la polisi. Hiyo na ukweli ndani yake? Kuna huyo hapa mtu akaja akamuuliza kwamba wewe umeambiwa na nani? Akasema kwamba kuna rafiki yangu hapo Dar es Salaam ameniambia. Sasa sijui nini kilichotokea. Huyu kwanza inavyoonekana kwamba aliyekuwa anauliza kwamba amesikia Hamisa Mobetto kwamba kakamatwa, design kama hayupo hapa Dar es Salaam na ameambiwa tu na rafiki yake. Sasa hiyo page ambayo imeposti hicho kitu ikaja ikaambatanisha na ujumbe kwamba Hamisa Mobetto pamoja na mamake walikamatwa jana wakaachiwa, then wakakamatwa tena leo wakaachiwa. Nasikia simu zao zina fake page ambazo kazi yake inakuwa ni kutukana watu mitandaoni ili zipate matangazo. Kama nilivyokuambia, mwanadada huyu ana timu ya watu wengi sana ambao kazi yake inakuwa ni kudili na wale watu ambao wanaonekana kumsumbua Hamisa Mobetto, kumkingia kingia, yani kumwekea migogoro, kumwekea vikwazo kwenye kile kitu au kwenye vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Kwa hiyo timu yake bwana, unakuta kazi yake ni kumtetea Hamisa Mobetto na kuhakikisha kwamba star wao anakuwa fresh, au sio? Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba eti Hamisa Mobetto ana fake page kwenye ukurasa wa Instagram nyingi tu ambazo kazi yake inakuwa ni kutukana watu mitandaoni ili zipate matangazo. Mtu mmoja akaja akauliza kwamba sasa kama amekamatwa na jeshi la polisi, mbona jana ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram? Na mimi ninavyojua kwamba mtu akikamatwa na jeshi la polisi kwa masuala ya Insta unasimamishwa kwanza kutumia Insta kwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo ameweza kuuliza swali zuri sana kwamba jana Hamisa Mobetto ameweza kuposti picha ambapo alikuwa anasema kwamba mimi bwana namshukuru sana Mungu kwa sababu nimeendelea kuwa single mother kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 12, design kama yes nimeweza kukamilisha. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kunipa uvumilivu. Unaona eh? Kwa sababu kuwa single mother au kuwa single ready si kitu cha mtoto, sio kitu cha kitoto bwana, au sio? Na watu wengi sana walianza kutiririka pale kwamba umekuwa single kweli au ulikuwa unafanya bado mapenzi? Kwa sababu kuna tofauti kati ya mtu kuwa single na mtu kuendelea kufanya mapenzi. Kwa hiyo watu wakawa wanauliza kwa njia za utani, lakini kwa hiyo huyu hapa akauliza kwamba mbona bado anaposti sasa kama kweli amekamatwa na jeshi la polisi, kwa sababu mtu ukikamatwa lazima uache kwanza kutumia Insta kwa uchunguzi zaidi. Aliyeposti hiyo story akasema kwamba mimi hiyo story ndo niliyoidaka na iko hivyo hivyo, kwa hiyo kama uamini kazi kwako. Akasema sawa, mbona sasa bado anaposti? Kwa hiyo huyu jamaa anataka tu ajibiwe kwamba kama kweli amekamatwa, mbona bado anaposti? Sawa, story umeidaka, je, umeichunguza kabla hujatuletea? Kwa sababu mbona bado anaposti? Mtu mwingine akaja akasema kwamba ni uongo bwana, umekaa tu kimbeambea, watu wabaya tu, una roho mbaya kama mkaanga sumu, unajifanya unajua kila kitu, unadhani ndio ujuaji. Kwa hiyo huyu hapa inaonekana kwanza ni timu Misa, kwa sababu hata jina lake tu mwishoni linamaliziwa na Misa. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba amekelwa na hiyo posti kwamba amemzushia Hamisa Mobetto kwamba amekamatwa na jeshi la polisi wakati ni kitu cha uongo. Unaona eh? Na kama tunavyojua kwamba story bwana ikisha postiwa kwenye ukurasa wa Instagram wage inatembea sana. Mwisho wa siku utakuja ushangae kwamba Hamisa Mobetto bwana design kama sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii yote imechafuka kwamba amekamatwa na jeshi la polisi. Wakati huo huo unaambiwa Hamisa Mobetto anaendelea kutumia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho watu wengi hawajakubaliana nacho. Tuachane na hilo. Jana bwana Hamisa Mobetto ameweza kupost hiyo picha ambayo unaiona hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika kwamba bwana anamshukuru sana Mungu kwa kuendelea kuwa single mwaka mzima. Mtu mmoja ambaye aliweza kuchekesha sana aliuliza kwamba kisha wanasema eti huwezi kulipa kodi ya nyumba, wajinga sana hao, jealous people. Unaona eh? Alicomment hivyo kwamba kisha wanasema eti huwezi kulipa kodi ya nyumba wakati wenyewe, yani wajinga sana watu, jealous people. Unaona eh? Hamisa Mobetto alipoona hii post, hii comment, akaja akajibu kwamba Karibu karibu Bongo bwana, pale mtu anapofanya kazi mwaka mzima alafu ushindwa kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo Hamisa anasema kwamba hii ndo Bongo, hii ndo nchi yetu, hii ndo ardhi ya Magufuli. Mtu anafanya kazi mwaka mzima alafu naambiwa hauwezi kulipa kodi ya nyumba. Watu wakamiminika pale comment, yani ikawa kama vile kahoja sasa, unaona eh? Kwa hiyo mdahalo huo maana yake ukaanzishwa. Kwa hiyo ni jibu na swali. Kuna huyo mtu akasema kwamba njaa tupu bwana Hamisa, acha kutudanganya, huna lolote. Unaona? Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba Hamisa Mobetto ana timu ya watu wengi sana, lakini pia ndani yake kuna watu ambao wanamchukia. Kwa hiyo huyu hapa akaja akasema kwamba njaa tupo bwana wewe, una lolote lile Hamisa wewe. Kuna mwingine anasema kwamba inawezekana ndio mtu ukafanya kazi lakini ukashindwa kulipa kodi ya nyumba. Kwani wewe wangapi unaona wanafanya kazi lakini wanafukuzwa kwenye nyumba zao ambazo wanakaa. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba sasa mbona ulikuwa unalialia eti upewe kila mwezi milioni 5? Kama tunavyokumbuka kwamba kipindi yule mtoto Dylan anazaliwa, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, design kama waliweza kupelekana mahakamani na vitu kama vile, Hamisa Mobetto akidai kwamba Diamond Platnumz hamtaki mtoto, hataki kutoa matumizi na vitu kama vile. Kwa hiyo Hamisa aliweza kumwambia kwamba Diamond Platnumz au anampa milioni 5 kwa kila mwezi kwa ajili ya mtoto, kitu ambacho kilionekana ni kiasi kikubwa sana ukilinganisha na umri wa yule mtoto. At the same time bado alikuwa hajaanza kusoma na vitu kama vile. Kwa hiyo watu wakasema da, mbona gharama ni kubwa mno, milioni 5 kwa mwezi si kitoto. Mwingine akasema kwamba kufanya kazi ni jambo moja na kulipa kodi ni jambo jingine. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kufanya kazi na kulipa kodi, au sio? Kwamba mtu unaweza ukafanya kazi lakini ukashindwa kulipa kodi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kufanya kazi ni jambo moja na kulipa kodi ni jambo jingine. Kuna mwingine akasema kwamba mimi nakataa bwana, mtu hawezi kufanya kazi mwaka mzima alafu ukashindwa kulipa kodi ya nyumba, at the same time wewe ni single already. Kama tunavyojua kwamba Hamisa Mobetto amehimili, kama kweli hii posti na ukweli ndani yake ni kwamba Hamisa Mobetto manake kahimili kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 bila kuwa na mwanaume yoyote yule. Haijalishi alikuwa anafanya mapenzi, lakini alikuwa hayupo katika relationship yoyote ile, si ndivyo? Kwa hiyo na tulivyoona kwamba mwaka huu bwana ndio mwaka ambao ameweza kumnunulia mama yake gari, amesaini madili tofauti tofauti, maisha yake yamekuwa mazuri, anaendelea kurekodi muziki wake, unaona, anaendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao kidogo ameinvest na wana pesa, unaona eh? Kwa hiyo mimi sidhani kama kweli anaweza kushindwa kulipa kodi ya nyumba, lakini pia kodi ya nyumba alikuwa anasema kwamba ile nyumba ambapo anaishi Hamisa Mobetto analipia milioni 1 kwa mwezi, si ndivyo? Kwa hiyo kama analipia milioni 1 kwa mwezi, maana yake ni milioni 12 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba Hamisa Mobetto alishindwa kulipa kodi ya nyumba ila akapata pesa ya kumnunulia mama yake gari, kitu ambacho hakiwezekani, si ndivyo? Sasa story ndio hii hapo hivi ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ijapokuwa kwa sasa hivi bwana kwa kaskendo kwa kwamba eti amekamatwa sio kwa kweli, kutokana na zile hoja ambazo zimeendelea kushushwa huko kwenye ukurasa wa Instagram kwamba wengi wanaonekana kukataa Hamisa Mobetto hajakamatwa kwa sababu anaendelea bado kuposti na kutumia ukurasa wake wa Instagram. Shusha comment yako kuhusiana na story, lakini kusubscribe utasound mzuka.